Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye
Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Channel 10 na kukaribisha katika kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF. Kama ilivyoada, kipindi hiki tunaangazia shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya za walengwa. Kipindi hiki ni moja ya kipindi cha mwanzo kabisa kwa mwaka huu wa 2024 ambapo tutatembelea mkoa wa Geita, na leo hii tunaelekea katika halmashauri ya mji wa Geita na tutaona jinsi TASAF ilivyofanya kazi kubwa katika mkoa huo. Mtazamaji, halmashauri ya mji wa Geita ni mojawapo kati ya wilaya sita za mkoa wa Geita nchini Tanzania. Ni halmashauri inayokuwa haraka sana kiuchumi. Wakazi wa halmashauri hii ni wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara, lakini pia ni hodari mno kwa uchimbaji wa madini. Halmashauri ya wilaya ya mji wa Geita ni miongoni mwa halmashauri za wilaya ambazo zinatekeleza mpango wa kunusuru kaya za walengwa. Katika eneo hili tutaona shuhuda mbalimbali kutoka kwa wanufaika wa mpango, zikiwemo kuanzisha biashara ndogondogo, ufugaji, kilimo na uendelezaji wa miundombinu ya shule ikiwemo madarasa na matundu ya vyoo. Katika kutekeleza shughuli za TASAF katika halmashauri ya wilaya ya mji wa Geita, mafundisho mbalimbali hutolewa kwa walengwa juu ya namna ya kujikwamua na kuondokana na umaskini wa kipato uliokithiri. TASAF hutoa elimu kupitia warsha ambazo hutolewa kila malipo yanapofanyika ili kuwawezesha kupata uelewa juu ya mbinu mbalimbali za kukuza vipato katika kaya na kuwekeza katika shughuli za kukuza uchumi wa kaya. Wanufaika katika halmashauri hii wameweza kujifunza na kufanya biashara ndogo ndogo, kilimo na ufugaji wa kisasa, ambapo vyote kwa pamoja vinawaletea manufaa katika kaya zao na kuwawezesha kusomesha watoto, hatimaye vijana wao kuweza kujitegemea na kurudi tena kuisaidia jamii ama kaya zao, jambo ambalo ni moja ya kusudi kubwa la mpango wa TASAF. Jahazi letu la nchi kavu linayoyoma hadi kata ya Kanyala ndani ya mtaa wa Kanyala, na tunakutana na mjasiriamali Deus Shabani Malebo aliyeshirikiana na mkewe kwa kuanza kukodi shamba hadi kumiliki duka kubwa la kuuza nafaka na bidhaa nyingine za nyumbani.
Nilianza kupokea mafuriko ya TASAF mwaka 2019. Tulianza kupokea kiasi cha shilingi 32,000 nikiwa na familia ya watu 7 jumla, mimi mama na watoto, jumla familia ya watu 7. Kabla ya kuanza kupata zile pesa, tulikuwa na hali mbaya sana kimaisha. Tulikuwa tumepanga chumba kimoja na sebule, mimi na familia yangu tulikuwa tunalala kwa kujigawa hivyo. Lakini baada ya kupata ile pesa 32,000 awamu ya kwanza, na nafikiri tulipata ilikuwa ni kama sio mwezi wa 9, mwezi wa 8 mwishoni. Tulichofanya pale, tulikodi shamba na sehemu moja inaitwa Mkangala pale, tukakodi shamba 20,000, nyingine tukanunua mbegu, tukalima mahindi, tukapanda na maharage. Mwaka kidogo ulikuwa mzuri upande wa mahindi, tukapata mahindi, ila mvua zilizidi, maharage yakawa tukapata kidogo sana. Baada ya kuivisha yale mahindi, mimi niliyakata yale mahindi nikaenda kuyauza mabichi kwa kila hindi moja shilingi 100 100. Basi tukaendelea hivyo. Baada ya hapo mahindi mengine mimi nikawa nayauza, mama anachoma mengine pale. Tulianza maisha ya shida sana, ilikuwa chini sana. Tulikuwa tunatumia jiko la mkaa lile la kupikia nyumbani. Tunatoka pale, mama anachukua jiko ile jioni, Anaenda anachoma pale barabarani, kipindi hicho tulikuwa bado tuko barabarani pale, anachoma. Basi ikifika saa 2, saa 3 tunarudi nyumbani, anakuja anapika, ndio tunakula. Basi tumeendelea nayo maisha, tunaendelea kupokea hivyo, miaka inaenda. Baadaye ile msimu wa mahindi ukawa umeisha, tukaingia kwenye msimu wa viazi, tukawa tunafuata viazi Bukoli tunaleta, na mama akaanzisha biashara nyingine ya matunda, tukawa tunaweka pale barabarani pale, tukawa bado hatujahamia maeneo kama haya. Anapanga pale meza yake pale barabarani, anauza taratibu hivyo.
Alichakata vipi fedha hiyo ya ruzuku mpaka akafikia kuwa na biashara kubwa pamoja na kufanikiwa kumpeleka kijana wa kiume jeshini? Hapa Deusi anatueleza.
Tukatoka kwenye kuuzia kwenye meza, tukatengeneza banda pale barabarani, tukaendelea na hiyo biashara taratibu hivyo. Baadaye biashara ikazidi kukua, tukabadilisha sasa mfumo, tukawa tunachanganya, tunaweka matunda, tunauza na hizi nafaka. Sasa tukaanzisha tena mfumo wa nafaka, tunauza maharage, tunauza mchele na vingine, unaona. Baadaye baada ya serikali sasa kuhamisha watu barabarani, ndio tukawa tumerudi sasa huku. Tumerudi huku, basi tukaja tukawa tumejenga hili banda hili hapa. Hapa tumekodi ardhi, lakini banda tumejenga ni gharama zetu kupitia pesa hizo hizo za TASAF na zingine ambazo tulikuwa tunalima na kujiendeleza hivyo. Vile vile pesa hii imenisaidia sana kwa sababu nina watoto na kijana mkubwa ambaye alimaliza shule sekondari kidato cha 4 mwaka 2020 na sasa hivi ndio tunaongea yuko kambini JKT Makuyuni Arusha. Yuko huko, na mwingine anayefuata mkubwa anamaliza mwaka huu form 4, kuna binti anamaliza darasa la 7 na wengine wadogo wako madarasa ya chini huko. Kwa hiyo kwa ufupi hii pesa ya TASAF ina faida kubwa sana. Labda kitu kikubwa cha kuambia wanufaika wengine wa baba, tuwaamini sana wa mama. Wa mama ndio wasimamizi wakubwa sana wa hizi pesa. Sasa kwa mfano kama mimi hapa, mimi pesa ya TASAF huwa sichukui mpaka leo hii. Hata mwezi jana nafikiri iliingia kama 62,000. Tuanzia 32 imepanda sasa hivi tuna 62 imeingia. Basi mama ndio inaingia, mama sasa na bajeti tunaifanyia nini? Tunaangalia mahitaji ambayo yanapatikana. Kama ni maemezi ya watoto sana sana sasa hivi inayoingia tunahudumia watoto, kuwanunulia nguo za shule na mahitaji mengine ya shule, na huyo aliyoko JKT kama baba amepungiwa hata kahela kidogo tunamtumia, anatusaidia. Labda kingine cha kuongeza sana pale kwa maoni sasa ninavyosema mimi kwamba kwa mfano kama mimi unajua sasa hivi biashara, kwa mfano kama biashara hii hapa kidogo inakuwa, lakini inapokuwa kuna changamoto nyingi. Unajikuta mahitaji yanahitajika ni mengi, lakini pesa unaokuwa unapata ni kidogo. Nilikuwa naona labda kama ingewezekana serikali ya mama yetu Samia anazidi kutusaidia, labda angeboresha mfumo kidogo kwa sisi ambao kidogo tunaonekana kama tunafanya vizuri, angalau akaangalia kama labda ni kutoa pesa kama ni fungu fulani, sasa unampa mtu alafu anatoka na achia na wengine, inamsaidia. Kwa mfano kama mimi sasa hivi hapa niko kwenye vikundi, kwenye vikoba, inakuwa ninakopa, lakini sasa zile riba zinakuwa ni kubwa sana.
Kuhusu nidhamu ya kutunza na kukuza mtaji, Bwana Deusi ana lipi la kusema? Karibu tumsikilize tena.
Kikubwa ni uvumilivu na yani pesa kuziheshimu sana hizi za TASAF. Sasa nilikuwa naomba baba wenzangu, hebu tuzidi kuamini wanawake, wake zetu tuwaamini wa mama, kwa sababu mimi ni mfano kwangu. Mama kwa kweli ndio mafanikio yote, mama ndio amesimamia. Sema sasa hivi bahati nzuri si ni bahati mbaya, mama amejifungua. Nafikiri hapa mngekuta hapa hii meza hii hapa huwa siweki vitunguu. Huwa ninaweka matunda, tikiti, parachichi, nini. Lakini mama sasa hivi amejifungua, basi ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi kikubwa ni kuamini wa mama. Sisi wa baba tubaki kuwa washauri tu wa hizi pesa, lakini wa baba tukiziingilia, nafikiri mafanikio kama hatuwezi tukayapata. Kwa sasa mimi nafikiri mpango uendelevu usiishie hapo. Serikali ya Mama Samia izidi tu kuwasaidia watu, ituinue, lakini kikubwa kama nilichoongea, tunapofikia level fulani, basi naangalia baada ya kumpa mtu hii hela 60,000 60 60 60, ni bora angalau ukampa labda kama ni milioni au 500,000, anaendelea na mipango mingine, anatolewa kabisa huyo, na wengine wanaenda. Kikubwa ni kuheshimu pesa, tuwe na heshima kwenye pesa.
Khadija Saidi Abdu kutoka mtaa wa Mkoani katika halmashauri ya wilaya ya mji Geita amefanikiwa kufanya biashara ndogo ndogo na hatimaye kutoka kwenye nyumba ya kupanga na kuishi kwenye nyumba yake. Ili kuwaje kuwaje?
Mafanikio yangu nilikuwa kwenye nyumba ya kupanga. Baadaye tulivyokuja kuletewa huu mradi wa kaya maskini, nikawa nikipewa kadogo kadogo naweka kadogo natunza. Hatimaye nikawa na kwangu, nikajenga kwangu. Saidia kununulia watoto uniform, kununulia madaftari watoto, kulipia chakula shuleni cha mtihani. Niwashauri hii hela wakiipata waifanyie manufaa biashara, kuwajali watoto chakula, kuwanunulia mahitaji ya shule, uniform na kufanya maendeleo mengine kwenye.
Bi Elizabeth Kaunda Msami naye anatoka mtaa wa Mkoani na ni mwanakikundi wa Umoja ni Nguvu. Yeye anaongelea jinsi alivyojikwamua na biashara yake ya mitumba na kufikia mafanikio makubwa kutokea kwenye maisha yake.
Hapa nilipo nafanya biashara ya mitumba na ufugaji wa kuku. Mtaji nilivyotumia TASAF, nikawa nimekaa tu sina biashara, nikaenda nikachukua mtaji wa 20,000. Nilipata mtaji kutoka TASAF, nikaanza na mtaji wa 20,000. Nikaenda nikanunua mitumba, nikasoti ya hiyo 20,000. Nikaanza hiyo biashara, nakuwa naenda masokoni hivyo.
Baadaye
Baadaye mtaji umekuwa kuwa umefika kama 100,000.
na kwa sasa.
Ndio naendeshea biashara yangu, nasomeshea watoto na kulipa bili za maji na kucheza kwenye kikundi. Ufugaji nilianza na kuku mmoja, nilinunua kuku kamoja ka shilingi 3,000, nikakaa nako kakazaa hadi nikafikisha kuku 20.
Elizabeth pia ni mcha Mungu. Katika kipato hajaacha kutoa zaka na kumshukuru Mwenyezi Mungu kama hapa anavyotueleza.
Natoa 12,000 za zaka, ninatoa 20,000 kwa matumizi ya watoto wa shule. Nakuta mwingine hana viatu, hana madaftari na kalamu. Kengine nanunua chakula kwa kuwa kamtaji ninako. Yaani hawajafanikiwa kwa sababu anapoichukua ile hela mwingine anaenda kunywa pombe, mwingine anaenda kununua gauni. Niliona fulani amevaa gauni zuri nikanunue. Kwa hiyo mimi ninawashauri kwamba anapopata ile hela hata kama ni ndogo apeleke kwenye biashara. Akipeleka kwenye biashara itazaa, hata kama atakuwa anapata kidogo kidogo anakula, lakini ule mtaji unakuwepo.
Pamoja na huyo, Bizena Ndorosi Kaluka pia ni mwanakikundi wa Umoja ni Nguvu. Sasa tuone jinsi kikundi kilivyomsaidia kufikia mafanikio aliyokuwa nayo.
Kweli kiuhalisia mimi nilikuwa nimepanga, lakini tangu mwanzo wa mradi huu wa TASAF nilikuwa ninapata kidogo, ninanunua mfuko wa simenti ninatunza. Awamu nyingine ikija tena tukipokea, ninanunua tena kitu kingine ila cha ujenzi. Nakuwa natunza kidogo kidogo,
Napendeza wenyewe hapo.
Tunataka mbuzi.
natunza kidogo kidogo, hatimaye nimejenga, sasa hivi nipo kwangu.
Unataka mbuzi? Haya.
Kwa kweli namshukuru Mungu nimenufaika hivi.
Haya. Tutaunganisha kwenye kikundi cha maendeleo ya jamii tu.
Ila
Haya.
Yaani usikudanganye.
tulipoanzisha kikundi tena tukawa tunakopa, tunafanya mahitaji mengine, na sasa hivi tunatarajia tukivunja kikundi nianze tena ka ufugaji kidogo ka kuku.
Bado tunaendelea kuyamulika maeneo mbalimbali na sasa jahazi letu linazidi kuelekea kwenye halmashauri ya mji wa Geita. Sasa tunaweka nanga kwenye kata ya Kalinga ndani ya mtaa wa Kalinga, na tunakutana na Bi Esther Raphael ambaye amejiunga kwenye kikundi, anajishughulisha na kilimo na anajiendeleza na shughuli za ujasiriamali eneo hili.
Maisha yalikuwa kidogo yana changamoto, lakini baada ya kupata hii bahati nimeweza kupata nafasi nzuri, nimeweza kusomesha wanangu kupitia huo mfuko mpaka sasa na mtoto wangu yuko chuo kikuu. Kwa pesa ile sana sana mimi nilielekeza upande pia zinahitajika kwenye kilimo, naweka watu wa kunisaidia ninapokuwa kwenye shughuli yangu, naweka watu kwa ajili ya kunisaidia kama ni kulima, Hizi walengwa wenzangu wa TASAF nawaambia kwamba pesa hizi tunazozipata au tunapokuwa tumepewa tuzitumie kwa matumizi sahihi na halali, sio kwenda kunywa pombe wala kuchepuka. Tuzitumie kwa ajili ya matumizi mazuri ya familia zetu, hususani wanafunzi. Wanafunzi wana mahitaji mengi, wanahitaji kusaidiwa, na pesa hiyo lengo kuu ni kusaidia.
Naye Bi Khadija Amani ni mkazi wa mtaa wa Muhalahala, hapa akisaidiwa kuongea na mjukuu wake Rehema Mwakusanya, anaelezea mafanikio yake.
Bibi yangu zile hela anazopataga amenunua kuku na kuku 50, amejenga nyumba. Sasa hivi hali ni nzuri, kwa maana akipokea zile hela zitakuwa zinamsaidia kwa matumizi. Hadi unakuta kama hata anataka kuongezea kuku, anaongezea kuku, kusomesha watoto kununulia madaftari. Ilikuwa hali sio nzuri,
Kwa nini?
kwa maana tunakuta zamani alikuwa na biashara unakuta hata siku nyingine haiendi, lakini pale ameanza kupata hiyo hela, sasa hivi anaweza kuchukua hata kuku akauza, akawa amemaliza shida zake.
Shughuli yangu ni mkulima tu. Mimi nalimaga tu. Tangu nianze hii shughuli nani TASAF kuchukua, naanza na kulima, kukodisha mashamba, nalima, nikipata mazao, nauza, nanunua sementi. Nianzia na sementi. Kununua, kununua, naweka, naweka, nani ikifika hata mifuko 5, 10, nafatua. Kaanza hivyo hivyo mpaka nikamaliza nyumba. Nikaanza tena hivyo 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 kulima na kukodisha heka 4. Na mbuzi nazo nanunua kijijini, na toroli nalo la kunani la kukodisha hapa la kuniletea hela. Hela yote hiyo naitunzaga. Nikipata mazao nanunua na nauza. Hivyo maliza sementi nikaanza na kupaua. Nianza hivyo hivyo. Nilianza na mtaji, nilifikisha 100,000 na kuitunza hiyo ya TASAF. Nikaanza ndio na mtaji wa 100,000. Ndio nikaanza hiyo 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 kuitunza na kulima. Napata mazao nauza hivyo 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 hivyo. Nikipata kadogo nakatunza hivyo hivyo. Na mpaka sasa nimefikia kupaua. Mpaka sasa naendelea na kazi hiyo ya kulima tu na kupata mazao, na bado ndio natengeneza hapa nyumba yangu hapa. Ndio maisha yangu hayo. Mtaji wangu kwa kuwa sitasema uongo, nikipata hiyo hela siiwekagi. Ila mtaji niko mbali kwenye 500,000 hivyo, naweza ikafika hata 6.
Bi Teresa anaelezea mafanikio yake pamoja na kiu ya kutaka kuendelea zaidi kufuatia fursa aliyoipata kwa kuwemo kwenye mpango huu wa TASAF.
Kwa sababu nalima, nauza, nanunua vitu. Yaani kamtaji katakuwa kakubwa. Na mpaka sasa tulianza nani kikundi cha TASAF walituambia, na mpaka tunacho hizi nani mpaka sasa tunajichangia hapa, tunacheza. Mkimaliza kucheza mnaigawana hiyo hela. Baada kugawana hiyo hela mnachukua mnaikopa. Mkiacha kucheza mkacheza mnaikopa tena nyinyi wenyewe. Hela ya kuzalisha hiyo nani nasemaga nani ya kurudisha hiyo ni ya kwako. Riba ni ya kwako. Hako ndio kanatusaidia zaidi saizi naona. Tunaendelea nako mpaka sasa. Naona Mungu ananijalia na yanaendelea vizuri sana. Tena namshukuru Mungu sana kwa kuzalisha nani TASAF yangu hii ya TASAF hii. Naona maendeleo tena yanasonga na mpaka sasa naomba yafanikisha hivyo hivyo na niendelee na nitazidi tena, na naomba na najitahidi.
Mpendwa mtazamaji wa Channel 10, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni utekelezaji wa shughuli za TASAF. Kama ndio unajiunga nasi, tulishaanza lakini haujachelewa.
Na sasa tunaelekea kuangalia mradi wa kuendeleza miundombinu katika mtaa wa Majengo, shule ya msingi ya Mchanama. Hapa tunakutana na kaimu mwalimu mkuu wa shule hiyo, Bi Auleria Matayo Mgina. Naye anaelezea jinsi mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF ulivyofanikisha ujenzi wa shule hiyo yenye majengo mawili yenye vyumba vinne vya madarasa, ofisi mbili, matundu 12 ya vyoo na matanki mawili ya kuvunia maji. Huyu hapa Mwalimu Auleria.
Shule hii imejengwa kwa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF ikishirikiana na wananchi wa mtaa wa Majengo. Shule hii imetengewa kiasi cha shilingi milioni 131 kwa ajili ya ujenzi huo. Lakini pia nguvu za wananchi zimetumika katika kukamilisha ujenzi wa mradi huo. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuchangia mfuko wa maendeleo ya TASAF kwa ajili ya kuendesha shughuli hii ambayo ujenzi huu umekamilika mwaka huu na shule imefunguliwa mwezi wa 7. Lakini katika mradi huu umesaidia, umepunguza changamoto mbalimbali katika mazingira haya, umewasaidia wanafunzi kutembea umbali wa muda mrefu kutoka katika mazingira ya mtaa wa Chanama kwenda shule jirani. Lakini pia mradi huu umeleta mafanikio kwa sababu imepunguza utoro mashuleni, lakini pia imesaidia kusogeza huduma ya elimu katika
Endeleza.
shule hii. Ina wanafunzi 147 waliotoka shule jirani, wavulana wakiwa ni 73 na wasichana wakiwa ni 74, ambayo jumla yake ni watoto 147 kuanzia elimu ya awali mpaka darasa la 3.
Sawa.
Ushirikiano kati ya mtaa wa Majengo pamoja na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, ambapo mtaa ulikuwa na jukumu la kuchangia 10% ya mradi. Mradi umegharimu kiasi cha shilingi milioni 131,488,010 na senti 98 kilichotengwa kwa mfuko wa maendeleo ya jamii. Kiasi cha shilingi milioni 7,950,000 kimetumika ikiwa ni nguvu za wananchi kwa kusafisha eneo, kuchimba msingi, kuchimba shimo la choo, kuchimba na kusomba mchanga, kununua mawe, kuchota maji, kujaza vifusi, ulinzi na shughuli nyingine ndogo ndogo kama sehemu ya nguvu kazi ya wananchi. Katika utekelezaji wa mradi huu, kiasi cha shilingi 300,000 kiliongezeka kutokana na mradi huu. Kwanza umeleta kupunguza adha ya wanafunzi kutembea umbali mrefu, lakini pia imepunguza utoro kwa wanafunzi na kuongeza hali ya kujifunza ili kuinua ufaulu. Lakini pia imesaidia kusogeza huduma ya elimu kwa jamii ya Chanama, ambapo ni kipaumbele kwa watoto na watoto wa Kitanzania. Lakini pia shule hii ina walimu watatu, mwalimu wa kike mmoja na wa kiume wawili.
Matarajio yenu yalikuwa ni yapi ama matamanio yenu?
Matamanio yetu katika shule hii, tuliomba tuongezewe vyumba zaidi vya madarasa kwa ajili ya kupokea. Hivi tunatarajia kuwapokea watoto wa elimu ya awali pamoja na darasa la kwanza watakaoingia la kwanza mwakani.
Ndiyo.
Upande wa umeme, mfuko wa maendeleo ya TASAF katika kukamilisha mradi huu ilikuwa imepangwa bajeti kwa ajili ya kuweka umeme wa nguvu za sola kutumia nguvu ya jua. Lakini pia katika upande wa maji kuna matenki mawili ya maji ya uvunaji wa maji ya mvua. Lakini tunamshukuru pia mkurugenzi aliweza kutuletea maji kwa ajili ya kujaza mabomba hayo kipindi cha msimu wa jua. Lakini kwa sasa hivi mvua zinanyesha, tunaendelea kuvuna maji ya mvua kutokana na matenki tulionayo. Lakini pia tulikuwa tunaomba tungeweza kuletewa mfumo wa maji kwa kutumia njia ya GEWASA, ingekuwa vizuri zaidi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kipindi cha kiangazi tunatumia maji ya kuvuna kwa mvua, lakini kipindi cha kiangazi haya maji hatutakuwa nayo, lakini tukiwa na mfumo huu utasaidia kuwa na maji kwa muda mrefu katika eneo hili. Nawashukuru Mfuko wa Maendeleo ya TASAF kwa kuendelea kuleta huduma hizi, lakini pia nawaomba waongeze nguvu zaidi kuendeleza mradi huu. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuyatekeleza haya ili kuweza kuendelea kuleta maendeleo katika nchi yetu na katika elimu kwa ujumla.
Sawa, umesema unaitwa nani?
Naitwa Madamu Aurelia Mgina, kaimu mwalimu mkuu shule ya msingi Chanama.
Ipo kijiji gani, wilaya gani na kata?
Iko katika mtaa wa Majengo, kata ya Kanyala, wilaya ya Geita mji, lakini halmashauri ya mji, mkoa wa Geita.
Haya, asante.
Kwa maelezo hayo kutoka kwa Bi Aurelia Matayo Mgina ambaye ni kaimu mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mchanama, ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi chetu kwa leo kutoka hapa Channel 10. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo saa na wakati kama huu. Na kwa muda wote ulikuwa nami msimulizi wako Samira Kiango. Asante, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea kutoka hapa Channel 10.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.